Lakini iko baraka ya kuingia na kutoka. Baraka ya kuingia na kutoka ni baraka kuu. Msomaji tusomee Kumbukumbu 28:6.
28 Kumbukumbu la Torati mstari wa 6.
Ndio.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Rudia tena.
Mstari wa 6 Kumbukumbu la Torati 28.
Ndio.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Haleluya. Sema nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa na nitokapo. Nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa na nitokapo. Hizo ni baraka kubwa. Haleluya. Mungu anachozungumzia hapa ni ulinzi. Kama tulivyoona miguu kama miliki, lakini hapa kuingia na kutoka ni ulinzi. Ulinzi, ulinzi kabisa, security. Mungu alikuwa anajua kabisa hii jamii ya Mungu watakuwa na watu wengi wasiowatakia mema. Watakuwa na watu wengi kama ninyi ambavyo wako watu wengi wasiowatakia mema. Ila wakati mwingine Mungu ametuficha vitu hivi ili tutembee tu, lakini tungejua wako watu wengi wasiokutakia mema. Sasa Mungu akijua baraka yao kubwa taifa hili ni kwamba wanapoingia na kutoka, yaani unaposikia kuingia na kutoka inamaanisha muda wote. Kuingia na kutoka manake muda wote watabarikiwa, lakini ni kwa ajili ya security. Nakumbuka kwamba taifa la Mungu walikuwa wasafiri muda wote, walikuwa saa zote wao ni kutembea tu. Sasa Mungu aliwahakikishia usalama kwa kule kutoka kwao na kuingia kwao, Mungu atawalinda. Maana wao walikuwa wanasafiri tu. Kumbuka yani, kuna wakati safari ni kutembea nayo tu, wanaona wingu, sasa bila ulinzi wa Mungu hawawezi kufika mbali. Bila ulinzi wa Mungu, Mungu akawatoa kwenye eneo hilo, akawatakia mlango, akawawekea mlango. Nataka nikwambie kama kuna kitu ambacho lazima ujue siku zote, ili maisha yako yawe mengi duniani, lazima usimame na ahadi. Ubarikiwe unapoingia na kutoka. Leo mmetoka hapa, mmeenda Dodoma. Mmetoka Dodoma, mmekuja hapa. Kesho tutatoka hapo naenda Madaba. Nitaenda, yani maisha ni kusafiri. Na hii ndio ahadi ya wasafiri duniani. Maana kila safari ina tukio lake. Wengine waliondoka na miguu wakarudi hawana miguu. Wengine wakaondoka wana macho wakarudi ni vipofu. Wengine wakaondoka na mikono wakarudi ni vigutu. Wengine yani kutoka tu hapa kanisani kwenda nyumbani, mtu anatoka hapa alafu mkono unaishia polisi kwa bodaboda. Ni vita vya safari, lakini iko ahadi. Lazima Mungu akutoe, akuweke kwenye usalama wa siku zote. Na si wewe tu, na jamaa yako, na mke wako, na mume wako, na watoto wako. Lazima kuingia na kutoka iwe ahadi yenu. Kuna misemo anasema hujafa hujaumbika, wanamaanisha unaweza kuwa ulizaliwa ukiwa na viungo vyote lakini ukafa ukiwa mlemavu. Lakini Mungu aliwaambia watu wake, mnabarikiwa mnapoingia na kutoka, manake nitawaweka salama. Ndio vitu vya kuomba. Mungu nibariki napoingia na napotoka, mimi na watoto wangu na mke wangu na jamaa yangu, tunapoingia na kutoka utubariki. Inamaanisha mnakuwa salama, mnakuwa salama. Leo hii unaomba nguo, nguo inahitaji kama ni suruali inahitaji uwe na miguu. Bila miguu suruali ni bure. Lakini ukiomba ulinzi wa Mungu kwa ahadi ya kuingia na kutoka, kwa kulindwa na kubarikiwa, manake uko salama na maisha yako tuna uhakika unafika mbali. Nilikutana na mama moja kule Mpanda miaka mingi, 2002 kule Mpanda mwaka 2002. Wakati nakutana naye alikuwa anashuhudia, anasema na miaka 100.
Alikuwa ni bibi, lakini tuko naye ibadani, ana miaka 100. Akaanza kushuhudia safari yake mpaka amefikia miaka 100. Nataka nikwambie, mtu aliyeishi miaka 100 ameishi maisha ya hatari sana. Ameishi miaka 100. Napoongea naye kipindi hicho alinishuhudia safari, nikamwambia miaka 100 umekutana changamoto gani? Kwanza akasema kwa kuwa mume wangu alikuwa mfanyakazi. Nataka nikusimulie tu kwanza, achana magonjwa, nikusimulie ajali nilizowahi kupona katika maisha yangu. Kwa kweli mpaka alizungumzia ajali nyingine, walifunikwa na basi. Walifunikwa na basi kabisa. Lakini watu wakafa, wakabaki wao. Na anakwambia hapo nilikuwa na miaka 70. Oh my God. Alisimulia vingine, lakini nakupa shuhuda nzito. Akiwa na miaka 70 aliwahi kufunikwa na basi, lakini akatoka. Ameokoka tangu binti. Anasema nimepona ajali za baiskeli, za pikipiki, za magari, kila kona, mpaka hapa nilipofika. Anasema mimi nikiimba Mungu yu mwema siimbi kama nyie. Anasema nyie mnaimba pambio, mimi naimba wema wa Mungu. Kwa hiyo kwenye ibada nikabibi tu akisema hivi, Mungu yu mwema, unasikia nywele zinasisimuka, maana hakaimbi pambio, kanaimba ukweli. Mungu akufanyie wema. Mungu akupe ukingo, akulinde. Bwana akufanyie security wewe na watoto wako. Ziko roho za ajali nyingi, mapepo kipindi cha Christmas na mwaka mpya yamezagaa, yanaitwa mapepo ya makafara. Yametambua kipindi hiki, inajulikana kwamba kipindi cha msimu wa sikukuu ajali ni nyingi, lakini hiyo lugha ni ya kupozesha kazi za shetani, kwamba kipindi kama hiki kuna ajali. Sema Bwana, si msimu wa Christmas, nataka mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, Mungu akutoe kwenye mipango ya nguvu za giza. Mungu akuepushe na mipango ya mashetani. Mungu akuepushe wewe na watoto wako na mme wako na mke wako na ndugu zako, awaponye na zile ajali za mashetani wanaokusanya damu ili kuzichuja. Damu yako Yesu Kristo aiponye na kuifunika. Na kwa sababu iko baraka ya mvua, baraka hiyo iwafunike na ndugu zako, kwa sababu Mungu atatenda kwako na atatenda kwa ndugu zako. Atakufunika wewe na atafunika ndugu zako. Atakufanyia usalama wewe na atafanyia usalama ndugu zako, ili usibaki na huzuni. Bwana akufurahishe. Kwa sababu pia nikwambie, Mungu anapokulinda, kwa nini anawalinda ndugu zetu walevi? Anafahamu unahitaji faraja ya ndugu, hujazaliwa peke yako. Wako watu waovu tu wanalindwa ni kwa ajili yako. Anajua unapolia misiba kuna kitu kitakuwa na kuingia cha uchungu. Kwa wengine wanalindwa kwa sababu ya wewe usiendelee kuwa na majonzi. Hiyo ni baraka ya mvua, itawafunika na ndugu zako. Yule bibi nilimshangaa, alizungumza vitu vingi, lakini nikagundua ya kwamba Bwana amesema kila mahali utabarikiwa unapoingia na unapo nini toka. Ile ni lugha, anamaanisha utakuwa salama unapoondoka na kurudi tena. Maana hakuna anayeshinda ndani. Hakuna anayeshinda ndani. Hata kama mtu uko ndani, lakini lazima ataenda dukani. Kwa maisha yetu ni ya kutoka na kufanya nini na kuingia. Mungu anamaanisha nitawalinda wakati wote. Wangapi wanamwamini Mungu wetu kwamba atafanya haya? Yuko mtu mmoja ambaye Mungu alimtendea mtu muujiza wa ajabu miaka ya zamani sana. Nilikutana naye mwenyewe, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa mhubiri, mwinjilisti. Alikuwa anaitwa Kisuguli. Kisuguli, mtu wa imani kubwa. Mtu wa imani kubwa ambaye kuna kipindi ambapo akiwa na imani hiyo kubwa amewahi kuwa anahubiri mitaani, watu wanafanya mazingaombwe, na anahubiri hapa, watu hawaji, wanakwenda kwa mwenye mazingaombwe, na wa mazingaombwe walikuja kuvuruga mahubiri yake. Akaenda akapenya katikati ya wale, maana amemwacha peke yake, akaenda pale kwenye mazingaombwe akasimama mbele ya watu wanaochezea nyoka, machatu na nini.
Akafika pale akasema, kwa nini unapita mbele? Kumbe amechukia na mhubiri Yesu. Watu walikwenda kuangalia majoka baada ya kumsikiliza Yesu. Akafika pale na macho mekundu, akasema, nyoka na waamuru wote mfe mlioko mikononi mwa huyu na kwenye kikapu. Akaondoka. Nyoka wakafia hapo hapo, akaondoka. Mganga kaanza kulia, umeua nyoka zangu. Akawa anaondoka. Watu wakagundua hapa mwenye nguvu ni huyu, wakaanza kumfuata. Akawapeleka mahali pa kuwahubiria Yesu na wengi wakaokoka. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine akiwa mtumishi hivyo hivyo, alikuwa pia ni fundi. Nataka kukupa kisa cha kubarikiwa kuingia na kutoka, lakini nakushuhudia kwanza matukio ya mtu huyu. Alikuwa fundi wa kujenga. Ameenda kujenga nyumba ya mtu fulani ili apate pesa za kujikimu. Ameijenga ile nyumba, lakini ile nyumba yule mwenye kumlipa mwenye nyumba anampiga chenga. Anadai bwana nilipe, anapiga chenga. Akachukia, Mungu kwa nini imekuwa hivi? Amedai miezi miwili mitatu, siku yakaenda. Maana amehamia ile nyumba. Ameikamilisha yote, amehamia. Yeye jamaa yule ana gari yake na mke na nini, amehamia. Yeye akaenda jioni wakiwa pale sebuleni, hodi. Bwana nimefuata pesa zangu. Akamwambia, bwana mimi nimekwambia nitakapopata nitakupa. Akasema, sasa wewe humjui Mungu wangu. Imetosha. Kuanzia sasa. Akainua macho juu. Akasema, Mungu Baba, naomba hii nyumba yote ikae ndani ya mafuriko, kasoro kwa majirani. Zikapasuka chemichemi hapo, zikaanza kuja maji kote vyumbani, vitanda vikaanza kuelea. Yeye akaondoka. Na yale maji hayamwagiki kwa jirani, hayamwagiki, ila ni mafuriko nyumba yote mle ndani, vitanda, kabati vyote kung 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 kung. Jamaa anaondoka amechukia. Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Tumepozesha tu vitu, yuko Mungu. Kuna uwezekano wa kutoka tena. Kama hujatoka utoke sasa. Kama ulifungwa utoke sasa. Kama ulikandamizwa utoke sasa. Kama ulizuiwa utoke sasa. Kila eneo liwe hitaji lako. Haleluya. Vyote mle vikalowana, wakaanza kumkimbilia. Akawaambia, hasara yote ya nini? Hela nayo wadai hailingani na magodoro, lakini mmekula hasara magodoro yote, maana godoro likilowana ikishika maji ni kama mkate, huwezi ukaanika. Ndio imeishiwa. Likinywa tu maji hata ungeanika wiki, ndio limeoza, ni mkate. Akasema msubiri siku tatu maji yataisha. Lakini kwa sasa niletee pesa mara mbili hiyo kwenda kudai. Nyingine ni faini, nyingine ni malipo. Mtu wa Mungu. Wakapeleka, walikuwa nazo ndani, fujo tu. Wanaokufanyia fujo Bwana ashughulike nao. Wanaokupiga chenga pesa zako, umeuza mazao, wakuletee sasa. Mimi na hasira sana. Kwa nini jamii ya Mungu ionekane watu wadogo? Sisi Mungu ndiye amesema tuwe wanyenyekevu katika roho. Si mtu atuonee tu. Na sisi hatupigani na watu, lakini yuko Mungu ambaye ametupa vitu vya kusimama navyo ili tuwe salama. Siku tatu maisha maji yakaondoka, wakapiga deki, lakini hela yake imelipwa. Siku nyingine ameenda kwenye maombi ya siku 5 kavu za kufunga. Alikuwa anaombea mlimani. Hizo ni shuhuda zake kubwa. Alipofika pale mlimani, Bwana akamwambia, hutarudi nyumbani. Nitampa taarifa mke wako na watu mbalimbali katika roho, lakini nakunyakua, hautarudi nyumbani, ninakuondoa uende uje mbinguni, kwa kuwa umefanya mambo ya ajabu duniani. Alikuwa na mambo mengi. Sasa ninakunyakua. Alitamani unyakuo, lakini pia akatamani mke na watoto. Unajua kuna vitu vingi tunavyotamani. Kuna vitu vinaweza kuzuilia utukufu. Ukikumbuka Zeituni, kumbuka neema. Na Mungu anasema nakutoa hapa mlimani uje kwangu, na gradi naye hujamwaga. Anasema Mungu nikaage. Mungu anaahirisha. Kuna vitu vingi tunashikamana navyo. Prado, Alphard, Raumu. Yaani kuna wakati tembea na Mungu kama Mungu.
Kuna wakati weka vitu nyuma, alafu ona uzuri wa Mungu. Maana uzuri wa Mungu ni zaidi ya magari. Sasa Mungu akamwambia hivyo hivyo kwamba nakutoa hapa. Akaitika. Alipoitika Mungu akamwambia nitawapa taarifa. Na Mungu anaweza kuwapa taarifa. Alimpaje Mariamu taarifa? Alimpa. Na Yusufu akamwambia usiogope Yusufu kumtoa huyu, kwa sababu mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwani Yusufu hakuamini? Mungu alisema. Kwa hata huyu mke wa kisuguli, Mungu alimwambia mume wako nimemtoa, usimtafute. Angesema na wachungaji wengi wanaokuwa na mashaka. Kwa hiyo Mungu akamnyanyua toka ardhini ili aondoke. Alipofika juu, huo ni ukweli ushuhuda wake. Alipofika juu kule akafikiria, jamani, atakavyolia mke wangu, yaani watakavyolia watoto wangu kuona hawakuona kaburi la baba yao. Yuko juu kule. Mungu akamshusha, akasema basi nenda kwa mke wako. Mungu akamshusha. Mungu akamshusha. Akakosa raha ya milele. Akamshusha, akamrudisha kwa mke wake. Mungu akaona sasa hapa anakuja kwangu na anawaza mke, ya nini yote haya? Nataka kuambia kaza macho mwangalie Bwana. Akaona hapana, mke wangu atanitafuta sana. Akarudi. Mawazo manyonge. Unafikiri mke wako ukimwambia nitaka kwenda mbinguni afu nimekuwaza wewe atakuelewa? Atatamani angekuwa yeye angeondoka. Lakini nachoambia utabarikiwa uingiapo na utokapo, ndio ushuhuda wa mwisho. Safari anakwenda na Injili. Amepanda basi zile za zamani kule. Watu mle ndani wanaongea kila makufuru, maneno mabaya, wamelewa wengi. Walikuwa wanatokea sehemu fulani, wamelewa, wanasema vibaya. Anajaribu kuhubiri mle kwenye basi hawasikii. Mwisho akakaa. Mungu akamwambia sitasaza mtu kwenye gari hii. Ili basi hakuna atakayesalia, ni wewe tu. Itakuwaje? Anaendesha dereva, dereva huku nyuma haitembei. Haitembei bado, angalau hapo, angalau ndio umeweza kwenda. Mwisho dereva naye ameikunywa, wakachomoka. Kumbe mbele kule kuna kona kali, alafu amechimba. Kuja kukunja kona hapo shimo, hakuna kitu. Basi kapaa hewani. Kule chini kuna korongo refu kama vile unapopita Kitonga. Paa hewani. Wakati gari basi limechomoka kwenda bondeni, madirisha yalikuwa wazi. Yeye hakujua alivyopita dirishani, hajui, akajikuta yuko juu ya tawi ameninginia. Basi naendelea mbele kwenye korongo, yeye ameshika shati kwenye tawi. Limekaa hapa. Wala hajajishikilia, atasema tu Yesu, kwa jina Yesu. Yesu anasema umepona. Shuka kwenye mti, shuka. Mungu atafanya mlango wa ulinzi wako. Akajikuta kule, basi likaenda kuchuja watu wote. Yeye amebaki kwenye tawi pale. Watu wanakuja kukusanyika kuja kuangalia ile basi. Wanamkuta mtu mmoja tu yuko kwenye mti. Na wewe unafanya nini? Ukasema mimi tu ndio nimepona. Umekaaje juu ya mti na gari na basi napita juu? Na mimi sielewi, lakini niko juu ya mti. Mungu ana njia nyingi. Haleluya. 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 Kama kuna mauti na kuinda mbele yako, Mungu akufanyie mti ili upone. Mungu akuhifadhi kwenye mti. Mashetani yanawaua, hey, na yapiga. Mungu akaufanya wokovu wake hapo. Akakaa juu ya mti, hajajigonga ila amening'inia. Tunapomhubiri Mungu tunahubiri usalama wa kila mtu. Punga mkono pale ulipo. Haleluya. Haleluya. Mungu akufanyie muujiza mkubwa wa ulinzi. Bwana pewe sifa sana. Haleluya.